Karibuni wandugu watazamaji wa Radio Télévision Ngyoku, tariki 14 ya mwezi wa Januari mwaka 2026, tunakuja kuwapasha habari ya kwamba maafa inazihirika katika tarafa la Uvira baada ya gari mbili kupigwa na jeshi la serikali pamoja na hawa wa vijana wazalendo leo, alafu wameripua. Hali sio kwa mzuri kabisa, na inasababisha hata wa askari wa M23 kupoteza ufahamu au kuchanganikiwa. Na waliopigwa leo na kukufa kulikuwa maofisier wa M23 pamoja na afisa ya Corneille Nangaa na duru kabisa zilizo pembeni, sababu baada ya hiyo bombe kulipuka wakati walianza toa mamaiti, na aliyesimamia hiyo réunion au huyo mkutano ilikuwa ni kiongozi au kamanda anayetazama renseignement pamoja na adjoint wake walikuwa humo ndani na watu mbalimbali ambao walihudhuria huo mkutano. Na kijana wetu aliyekuwa karibu kabisa wakati wako wanatoa mamaiti, inaonekana ya kwamba yule kiongozi wa renseignement hakuonekana kwamba ameumia, lakini maiti yake kabisa ilionekana wazi na yule aliyekuwa karibu yake, na wengi sana maofisi hawako kwa sasa, wamepoteza maisha, na hiyo inaleta hawa wandugu wachanganikiwe kwa sababu wanajiuliza wafanye nini. Wacha tuwaeleze ukweli. Tarafa la Uvira mzima kunazingirwa na vyombo vinavyochunguza kila mouvement ya hawa wa M23, hasa zaidi maofisi wao, yaani mouvement yote ambao wale waofisi wako wana wakitoka hivi wakikusanyika wawili au watatu, hizo appareils ziko zina détecter fasi wako na nini wanafanya. Alafu tunawajulisha hivyo kwamba wakaaji wa Uvira, munapoona wanajeshi maofisi hawa wanakuja, muwe munakuwa distance ya kukuwa hata 20 à 30 mètres, hata 50 mètres, sababu ni afadhali uumie pahali ukufe, sababu unaweza penda unaenda hospitalini alafu unaweza pona. Ukiona tu maofficiers ya Banyarwanda, hawa Watusi wakiwasogelea wako wanazungumza kumabar, kumabwat, fasi yote, unapowaona wanaingia, jitahidi kutoka, sababu tuliwaarifu mbele ya kwamba système sasa ya vita ni opération chirurgicale. Nilisemaka ile sasa ni karibu wiki moja na nusu, yaani wameona kupigana huko milimani wa FARDC pamoja na wazalendo wanazidi kusukuma adui na kumsukuma kabisa M23. Sasa M23 inafanya nini? Iko inasukuma Wakongomani, Watusi wanabakia Muuvira, wanasukuma Wakongomani vichuchu biende binakufa. Baada ya kuona wa vijana walioshikwa Goma, walioshikwa Bukavu, waliingiziwa kijeshi kwa kinguvu, wako wanakufa wengi, tukasema sasa tuna changer système ya vita, tunaanza cibler sasa mahali popote wakikusanyika tano, mujue ya kwamba hapo mutasikia habari, na hiyo itawatuma wao kukimbia. Na tunawaambia barabara namba 5 kabisa jeshi pamoja na wazalendo wanazidi kusukuma adui, na tunashukuru sana wandugu watazamaji, ikiwa muliniona sikukuwa hewani hizi siku mbili, mnajua kwamba mheshimiwa mbeba maono jemadari mkuu alikuja kutembelea jiji la Baraka, na sababu ya hiyo tulikuwa hapo kabisa pilika pilika tuone yale ambayo naweza kuyasema. Hata tulipanda Fizi na tumerudi. Basi hiyo tulipenda kuwajulisha kwamba bega kwa bega, tano kwa tano, mpira umegeuka, na ndio maana ile siku niliwaambia tisa inaweza geuka sita na sita inaweza geuka tisa. Wakaaji wa Uvira, tulieni gisi tulivyowaeleza, muone gisi mpira utachezwa na yale ambao walioyakusudia kuyafanya ku Lac Tanganyika tayari walisha zingira, yani ni huruma sana. Basi wa ndugu wanao sapoti M23, muulizane, mutasikia ukweli ya kwamba ule anayesimamia renseignement ya M23 upande wa Sud Kivu hayuko, hayuko, sababu walipotoa maiti mtu wetu alikuwa pembeni hapo na akahakikisha hakutoka, na wengi waliumia wasiokuwa wa mzaha. Basi tunawajulisha kwamba jeshi la serikali linazidi kujitoa kwa kukomboa Uvira na tutaendelea mpaka Kamanyola. Basi like vipindi vyetu, jiabonner na tumie mwingine. Tunarudi, maanake tulikuwa hapa na pale, sasa tunarudi kwa kuendelesha vipindi vyetu vya habari mbalimbali. Chao.